Yanga Coastal Union, jasho litamwagika. Leo Jumanne kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, wanaume 22 watavuja jasho katika msako wa pointi 3 kati ya vinara wa ligi kuu bara Yanga dhidi ya Coastal Union. Kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu bara uliochezwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, Coastal Union wakiwa wenyeji walipoteza kwa kufungwa mabao 2-0. Hivyo leo itakuwa ni kisasi kwao, huku Yanga wakipambana kulinda rekodi. Cedric Kaze, kocha msaidizi wa Yanga, amesema wanawaheshimu Coastal Union, hivyo wataingia uwanjani kwa tahadhari kubwa kusaka pointi 3. Na nukuu alichokizungumza: mechi ambayo itahusisha na Coastal Union huwa inakuwa ngumu, hivyo tumejipanga vizuri na tunawaheshimu wapinzani wetu, lakini kwa maandalizi ambayo tumefanya tunaamini tutashinda. Wachezaji wote wapo vizuri isipokuwa Tuisila Kisinda ana asilimia chache za kucheza kwa sababu hayupo fiti. Aliamka akiwa hajisikii vizuri. Mazoezi ya mwisho yataamua kama anaweza kuwa sehemu ya mchezo au la, alisema Kaze. Joseph Lazaro, kocha msaidizi wa Coastal Union, alisema wataanza kazi mbele ya Yanga na nukuu maneno yake: unasema mechi 5 hatujapata matokeo mazuri. Kweli, sasa tunaanza mbele ya Yanga. Wachezaji wote wapo tayari, hakuna ambaye atakosekana. Mashabiki wajitokeze kwa wingi uwanjani, alisema kocha huyo. Mbali na mchezo huo, pia Jumapili Ruvu Shooting itakuwa nyumbani kusaka ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Awadhi Juma, kocha msaidizi wa Mtibwa Sugar, alisema wanahitaji pointi 3 kama ilivyokuwa kwa Frank Msese ambaye ni kocha msaidizi wa Ruvu Shooting. Rekodi zinaonyesha kwamba katika mchezo wa mzunguko wa kwanza Mtibwa Sugar wakiwa nyumbani kwenye uwanja wa Manungu Morogoro walishinda mabao 2-1. Kwa upande mwingine, leo Namungo itaalika Ihefu FC kwenye uwanja wa Majaliwa mkoani Lindi. Mechi ya mzunguko wa kwanza iliyochezwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, wenyeji Ihefu walifungwa bao 1-0. Wakati huo huo, wanasema kwamba njooni mhesabu tena. Baada ya kupoteza mechi 4 mfululizo za ligi kuu bara zilizopita dhidi ya Yanga, Coastal Union imepanga kupindua meza leo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika mechi itakayoanza saa 12:15 jioni, huku wanajangwani wakiapa kuendelea walipoishia. Katika mchezo huo wa 17 kwa timu hizo mbili kwa msimu huu, Yanga itaingia na kumbukumbu nzuri ikiwa imetoka kushinda mechi 3 mfululizo, huku Coastal ikitoka kupata ushindi mara moja kwenye mechi zake 3 zilizopita na kupoteza 2. Yanga jana ilifanya maandalizi yake ya mwisho kwa ajili ya mchezo huo ikiwa kamili na wachezaji wote sambamba na benchi la ufundi chini ya kocha Nasreddine Nabi. Kwa upande wa Coastal Union, jana walifanya maandalizi ya mwisho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam chini ya kocha msaidizi Joseph Lazaro ambaye inaelezwa atasimamia timu hiyo leo kwenye mechi baada ya aliyekuwa kocha mkuu Yusuf Chippo kufungashiwa virago. Yanga iliyopo nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi inahitaji ushindi kwenye mechi hii ili kuzidi kuwa ndani ya malengo yao ya kutetea ubingwa iliyouchukua msimu uliopita, ikiwa ni mara yao ya 28 kufanya hivyo, huku Coastal ikitafuta ushindi ili kujinasua kutoka nafasi ya 13 na kusogea juu. Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amesema anaiheshimu Coastal lakini anahitaji alama 3 katika mechi hiyo ili kuzidi kujikusanyia alama kileleni. Na nukuu alichokizungumza: tumejipanga kuwa na mchezo mzuri kutokana na maandalizi tuliyoyafanya. Kila mchezaji yupo kwenye hali nzuri na anajua umuhimu wa kushinda mchezo huo, alisema Nabi na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, Coastal ni timu nzuri bila kujali matokeo yake. Tunaiheshimu lakini tumejipanga kushinda maana bado tupo kwenye mbio za ubingwa, alisema kocha huyo. Kocha Lazaro wa Coastal Union aliweka wazi kutambua ukubwa na ubora wa Yanga Iliyonayo kwa sasa, lakini bado anaamini wanaweza kufanya vizuri. Na nukuu maneno yake: "Tunaenda kucheza na timu ngumu tena kwenye uwanja wake wa nyumbani. Haitakuwa mechi nyepesi kwetu kutokana na ubora iliyonayo Yanga kwa sasa," alisema kocha huyo na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, "Pamoja na hilo lakini hatutaingia kwa unyonge, kwani tunataka matokeo chanya ili kusonga mbele, hivyo tusubiri muda ufike tukapambane," alisema Lazaro. Katika viwanja vingine, Ruvu Shooting iliyo nafasi ya pili kutoka mkiani kwenye nafasi ya 15 leo saa 10 kamili jioni itakuwa uwanja wa Uhuru kuikaribisha Mtibwa Sugar inayoshika nafasi ya 5 kwenye msimamo, na mechi ya mwisho kwa leo itapigwa majaliwa kati ya Namungo na Ihefu inayoshika nafasi ya 14. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za michezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe ambaye umefanya hivyo, umetisha kinoma noma.